Ni jambo la muhimu sana kumfahamisha mchungaji wako vile unavyoendelea na maisha. Na ni jambo la muhimu tena kumfahamisha mchungaji wako vile unavyoendelea kibiashara. Kwa sababu huyu mchungaji amekuwa akisimama na wewe wakati wa raha na wakati wa shida. Na inaweza fika mahali ukatamani kupanua biashara yako na ukaona njia ya pekee kupanua biashara labda tu kuapply loan kwa benki. Na sasa ndio huyo wewe unachukua simu, mchungaji, niombee, nataka kuchukua loan kiasi fulani. Mchungaji anapiga maombi kabisa, Mungu saidia dada fulani, Mungu saidia ndugu fulani apate loan. Swali ni moja. Je, ni halali kutoa 10% kwa loan umpatie mchungaji? Nauliza, je, ni halali? Siku moja Daudi akasema, siwezi mtolea Mungu kitu ambayo sijachokea. Mpendwa, hii pesa umepewa kama loan, hata kama mchungaji alikuombea, hiyo ni pesa ilikuwa imelala kwenye benki, haujaifanyia kazi. Ni benki wamekupatia ufanyie kazi. Ukishamaliza kufanyia kazi, urudishe na faida. Kwa hivyo wewe ndio uko na kibarua kikubwa sana. Sasa hii pesa ambayo hujaifanyia kazi ni kupewa umepewa. Je, kimaandiko ni halali utoe 10%? Ukitaka kujua mchungaji ni mkora ni wakati anakuitisha 10% ya loan. Mchungaji mzuri atakwambia hiyo pesa yote chukua, enda ukafanye kazi na Mungu akuongoze. Fanyeni kazi na Mungu. Sasa ukishapata faida ya kazi yako, kwa ile faida toa 10%. Hiyo ni maandiko sasa. Kwa faida ya kazi yako, maana ulifanya kazi ukamuhusisha Mungu akakusaidia ukauza 10, moja ni yake kwa faida. Lakini mchungaji ambaye anakuitisha 10% kwa umechukua tu loan, anakuitisha 10% ya loan, huyo ni mkora. Na kwa mengi zaidi ya haya, naomba unipigie simu. Kwa nyinyi ambao mnanisikiliza, barikiweni. Lakini kwa wewe ambaye unanisikiliza huko mbali, nipigie simu ukihitaji mawaidha. Namba yangu ya simu ni 0712 147 551. 10% ni sadaka ya shukrani ya kumuonesha Mungu, nilifanya kazi ukabariki kazi ya mikono yangu. Kwa sababu kuna mwingine alienda akafanya kazi kama yako na akafilisika. Kwa hivyo usiwahi toa 10% kwa loan atunapeleka kanisani. Mungu hakulagi kitu ambaye wewe mwenyewe hujichokea. Amen. God bless you.